Mzozo wa Sudan Kusini ukiingia siku yake ya 10 na kupelekea zaidi ya watu 50,000 kutafuta usalama katika kambi za Umoja wa Mataifa wakiwemo wa Kenya, shirika la Kenya Airways sasa linapania kutuma ndege mbili hapo kesho katika taifa hilo. Kwingineko, wanachama 15 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wameamua kuongeza idadi ya wanajeshi wa kulinda amani hadi 12,500 na zaidi ya polisi 1,300 katika taifa hilo.
All parties cooperate fully with UNMISS and authorizing the temporary strengthening of protection capacities with additional troops, police, and logistical assets from other UN missions.
Hata hivyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameonya kwamba wanajeshi hao hawataweza kulinda wananchi wote. Haya yanajiri huku shughuli za kuwaokoa Wakenya waliokwama katika taifa hilo zikiendelea.
Kama majirani zenu ama ndugu zenu ama watu mnaojua wako South Sudan, tunataka mtueleze kupitia Foreign Affairs ndio tujue wako wapi, tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya wako salama wakati tunapoendelea na harakati ya kuleta maelewano.
The government is doing that right now to arrange for a bigger capacity aircraft to come and pick as many as possible out of here. Others, as the situation improves, others will be bussed out through, because I think the situation down south to Uganda is getting better by the day.
Kufikia sasa ni Wakenya wawili tu ambao wameripotiwa kuaga dunia kufuatia makabiliano hayo, huku wengine wengi wakiwa hawajulikani walipo. Umoja wa Mataifa pia umesema kuwa umepata makaburi ya watu waliouawa kufuatia makabiliano hayo katika mji wa Bentiu. Hapo jana Rais Kiir akitangaza kwamba wanajeshi wake walikuwa wamechukua udhibiti wa mji wa Bor uliokuwa umetekwa na waasi wanaomuunga mkono aliyekuwa makamu wake Riek Machar. Viongozi kote ulimwenguni wanaendelea kuhimiza viongozi hao wawili kutatua mzozo huo, huku Papa Mtakatifu Francis akiwahimiza kufanya mazungumzo katika ujumbe wake wa Krismasi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.